Mlifanya kazi muhimu sana ya kufanya uchaguzi ile ya amani na uvumilivu. Na pia ninataka kushukuru wale aspirants wote ambao waligombea hii kiti kwa tiketi ya chama cha ODM. Mlikuwa watu wangwana, watu safi, watu wa roho safi, watu ambao wako na imani na chama yao. Baada ya kumaliza uchaguzi tulikuwa na shida kidogo kidogo, lakini mlikubaliana. Sasa tumepata candidate wetu, na candidate wetu ni Bernard Okoth, na huyo sisi zote sasa tuko nyuma yake, tunamsaidia mpaka ingie bunge. Ingine ninataka kusema, mimi wakati Imra alichaguliwa nilisema Mungu ametusaidia, kwa sababu hata Mungu mwenyewe alijua hii kiti ilikuwa ya Okoth mpaka 2022. Na Okoth alikufa, na kukufa Mungu amesema Okoth mwingine ndiye atakamilisha hiyo msafara. Na sasa wewe Mariga, wewe Owalo, kama wewe pia ndugu yako alikufa hapa, basi kuje usimame. Halo? Ingine, mimi nilikuwa naomba Mungu sana, sisi kama ODM juu tukishachagua mtu kama ODM Kibra, hiyo uchaguzi imekwisha. Sasa hii ni kupiga tu, kuweka tu sahihi ili ndugu yangu aingie. Na tarehe 8 mwezi wa 11 mimi nangoja huko bunge, kwa mlango ya bunge kumkaribisha. Nyinyi wenyewe watu wa Kibra, wakati Okoth alikufa, nyinyi ndiye mlituambia kama chama cha ODM mnataka mtu wa Kibra, hamtaki mtu wa nje, si ndio? Unajua hii kiti inakuanga na bahati. Hata mimi nilikuwa nataka ni resign, niwache ile ya Suba South, nikuje nisimame nipate bahati ya hapa. Lakini mlisema mnataka mtu wa Kibra. Hata mimi mwenyewe unajua niliishi hapa Kibra. Nilikuwa naishi hapa Kibera chini line saba. Hapo nyuma ya Sunday Studio. Hapo ilikuwa kwangu. Kwa 4 years. Odero Panga ako hapa, umuulize, nikimaliza atawaambia mahali nilikuwa naishi. Lakini mlisema mnataka mtu ambaye anajua shida ya Kibra, watu wa Kibra wanalala namna gani, wanakula namna gani. Na huyu kijana Imran kwa miaka miwili wakati Okoth alikuwa mgonjwa, ni yeye ndiye alikuwa mbunge wa hapa. Kwa hivyo alianza kufanya mazoezi ya kukuwa mbunge wenyu. Mimi naomba, na hii si siasa ya kabila moja, ODM si chama ya kabila moja. Yes, Raila ni party leader ako hapo juu, lakini deputy party leaders, mmoja ni Mluya anaitwa Oparanya, mmoja anatoka Coast anaitwa Ali Hassan Joho 001. Chairman ndiye Msuba. Na wengine wananiangalia wanafikiri mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo above, tunaita Suba. Sasa Wajaluo wameanza kunungunika. Na Secretary General wetu ni Mluya, si ndio? Kwa hivyo tuko na chama ya kabila yote Kenya mzima. Na hii ni chama peke yake Kenya mzima. Sasa wewe ukiulizwa hapa hata wabunge, hawa wabunge, ukiwauliza chama Jubilee, mwenyekiti wao ni nani? Ni wangapi wanajua mwenyekiti wa chama cha Jubilee hapa? Lakini ukienda hata Northeastern, uende Garissa, uulize chama cha ODM chairman ni nani, watasema ni John Mbadi. Hii ndiye chama peke yake nchi hii. Na Jubilee hawana candidate hapa. Hii ni Jubilee bandia inaitwa Tangatanga. Umeona chama ya Uhuru Kenyatta wameleta mtu hapa? Na mtaona watu wa Jubilee ya ukweli, real Jubilee watakuja hapa kupiga debe kwa yule Imran Okoth. Kwa hivyo hii Jubilee Tangatanga tunataka waambie Kibera si kwao.
Kibera ni kwetu, Kibera ni bedroom ya baba. Na ndugu yangu, rafiki yangu Mudavadi, kama wakati wa swearing in Uhuru Park ulingoja simu ya baba, kwa nini wakati huu hujangoja simu ya baba? Kwa nini unaleta tu kijana bila kungoja simu ya baba? Wakati wa kuapishwa Uhuru Park anangoja simu ya nani? Ya baba. Sasa kiti ikibaki wazi Kibra, hajangoja simu ya baba. Hiyo ni ungwana kweli? Na Mariga ndugu yangu, hata sijui kama, I don't know whether I'm older than him or he's older than me. But Mariga is used to having agents. When he was a footballer, he was using agents to take him to play for various clubs. Inter Milan, na nini, na nini, na ngine, na ngine. Hata hapa siasa alingoja agent. Lakini alipata agent mlaghai anaitwa William Samoei Ruto. Akamdanganya, akamleta kwa kiti ambaye hawezi shinda. Sasa mtu ambaye hata kura hajawahi piga nchi hii mzima, na anataka kurepresent Kibera. Hata ukimuuliza Kibera iko na wards ngapi, anajua? Enda umuulize Lindi inaanza wapi na inamalizia wapi. Ya mwisho, Boni Khalwale. Yaani, kwani hii siasa ukishaingia na utoke hakuna mshahara unakuwa mtu hovyo hivi? Yaani mtu ambaye amekuwa mbunge mara mbili akawa senator mara moja, sasa anaanza kupanga dishes kwa Ruto. Ati yeye ndiye anapanga meza kwa Ruto. Anatoka Kakamega ati anakuja kushinda hapa kiti Kibra. Na kwake ameshindwa na Oparanya. Atashinda kweli? Vile ODM tulimnyorosha kule, ndiye tutawanyorosha hapa. Wangapi wanasema Mbadi tuko tayari kuhakikisha Imran ameingia bunge? Nitarudisha maneno huko kwa baba. Yes, I know. Na mnajua hapa Kibra tuko na kamati ya kuangalia maneno ya kampeni. Sisi tutakuja kama wageni. Unajua huyo ndugu.